Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani na imani siku yako itakuwa imeenda vizuri kabisa. Nimekusogezea taarifa ya yule binti, yule dada ambaye ameuawa kule Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kiukweli ni historia ya kusikitisha sana, kama umebahatika labda kuisikia katika radio au labda umeona kule Instagram watu wanaposti. Sasa nikaona si mbaya pia kuweza kushare na wewe mtazamaji wa YouTube channel yetu ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Dada huyu amefariki na kuacha mtoto mmoja mdogo sana, lakini kiukweli ni story ambayo inasikitisha. Kwa mujibu wa ndugu wa familia ile, wanasema kwamba wao walikuwa wanafahamu kwamba ndugu yao ameolewa, unafahamu binti anaishi na mume wake, lakini mwisho wa siku mume alikuja kuwapatia taarifa kwamba mke wake haonekani nyumbani ni baada ya siku 4. Zile siku alikuwa amekaa kimya, na baada ya kufuatilia, wao wamefuatilia, jeshi la polisi hatimaye likaanza kufanya uchunguzi mpaka baadaye kuja kugundulika kwamba mume ndiye aliyemuua mke wake. Awali mwanaume alisema kwamba mke wake alikuwa alimtumia message na kumwambia kwamba nimechoka kuishi na wewe, so mimi naondoka hapa nyumbani na kwenda nchi ya jirani. Lakini baada ya kusema vile, kuna kitu kingine ambacho kiliendelea, labda kwa sababu amepata taarifa ile aende jeshi la polisi kutoa taarifa mke wangu ametoroka au nini na nini, alikaa kimya. Sasa baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi kufanyika, imegundulika kwamba ni mwanaume mwenyewe baada ya kumuua mke wake alikuwa akijitumia message. Unajua, anachukua simu ya mke wake anajitumia kwenye namba yake, na unafahamu kwamba tuna sheria zile za kimitandao, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitafuatiliwa, itaonekana kwamba hii message mtu alituma akiwa wapi au alituma muda gani, unajua teknolojia wanasema kwamba usishindane na Mungu na teknolojia. Yani teknolojia ni kitu kingine tofauti sana, itakuonyesha kabisa ilikuwaje. Kwa hiyo sasa ni taarifa ambayo nimekusogezea, nikasema si mbaya kuweza kushare na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa hii ni taarifa ya jeshi la polisi ambayo wao waliweza kutufahamisha kuhusiana na kifo cha dada huyu. Nakumbuka hapo nyuma tumekuwa tukiona baadhi ya picha zinasambaa katika mitandao. Ilikuwa ni picha ambayo ikionyesha dada amefariki dunia. Ilikuwa ni picha ambayo inasambaa katika mitandao kwamba huyu dada amepotea, kwa yoyote atakayemuona apige simu nambari hiyo na hiyo ambayo ilikuwa imewekwa katika lile tangazo. Kwa hiyo baadhi ya watu tukawa tukifuatilia na kusema kwamba yoyote atakayemuona anaweza kafanyaje, akatoa taarifa. Na nakumbuka kipindi taarifa hiyo inaanza kusambaa ilikuwa ni takriban siku 61 zimetimia toka kutoweka kwake. It means kwamba ni miezi miwili, umeona. Kwa hiyo toka mwezi wa 5 yule dada alikuwa ameondoka nyumbani kwake. Kwa mujibu wa familia ndio walikuwa wakisambaza zile taarifa kwamba ndugu yetu amepotea, leo ni siku ya 61 haonekani, kwa yoyote atakayemuona basi tunaomba aweze kutufikishia taarifa au aende akaripoti kituo chochote kile cha polisi ambacho yupo karibu nacho. Na wao familia kama familia walikuwa wametoa taarifa katika kituo cha polisi cha Ng'ombe pale Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa baada ya zile taarifa kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, familia pia ilizidi kukomaa na jeshi la polisi kuweza kuwaambia jamani, labda yani kufuatilia kazi ya jeshi la polisi ili waweze kufanya uchunguzi. Na hii ni taarifa ya jeshi la polisi ambayo inasema kwamba polisi Temeke wamethibitisha kumshikilia Hamisi Luongo kwa kosa la kumuua mke wake Naomi Marijani alidaiwa kupotea kwa zaidi ya miezi miwili na picha yake kusambazwa mitandaoni. Luongo amekiri kumuua mke wake kisha kumchoma kwa mkaa magunia mawili na kuyazika majivu katika shamba lake lililopo Dar es Salaam huko Kigamboni. Hii ni taarifa kutoka jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke ambayo ilikuwa ikisema kwamba mtuhumiwa Luongo tunamshikilia katika maelezo yake, amedai baada ya kumuua mke wake aliuweka mwili kwenye shimo alilochimba kama banda la kufugia kuku, akaweka mkaa magunia mawili na mafuta ya taa, kisha akawasha moto ulioteketeza mwili wote hadi kubaki majivu. Baada ya kumuua mke wake na kuuteketeza mwili wake kwa moto, Luongo alichukua majivu akaweka kwenye mfuko na kubeba kwa kutumia gari lake lenye namba za usajili ambalo ni T 206 CEJ Subaru ambayo yenye rangi nyeusi na kuyapeleka majivu hayo shambani kwake katika kijiji cha Mlogolo mkoani Pwani. Ilikuwa ni taarifa ambayo imetoka katika jeshi la polisi. Aidha, polisi waliendelea kusema kwamba polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inamshikilia Hamisi Luongo mwenye umri wa miaka 38 maarufu kwa jina la Meshak kwa tuhuma za kumuua na kumchoma moto mke wake Naomi Marijani mwenye umri wa miaka 36 kwa jina jingine Sandra kutokana na wivu wa mapenzi. Mkuu wa upelelezi kanda hiyo Camillus Wambura amesema polisi wamekwenda maeneo mtuhumiwa aliyataja kufanyia mauaji hayo na wamechukua majivu kwa ajili ya vipimo vya DNA. Katika mahojiano ya polisi na Luongo ameeleza kuwa akiwa katika mtaa wa Geza Kata ya Somangila wilaya ya Kigamboni alimpiga na kumuua mke wake. Alichukua mwili wa mke wake na kuuweka kwenye shimo alilochimba kwenye banda lake la kufugia kuku, kisha aliweka mkaa gunia mbili na mafuta ya taa, akawasha moto ulioteketeza mwili kwa majivu. Alichukua majivu hayo akaweka kwenye mfuko na kisha alichimba shimo kwenye shamba lake lililopo Vikindu Mkuranga na kuweka hayo majivu na kufukia na akapanda mgomba juu yake. Familia ya Naomi ilitoa taarifa za kutoweka kwa ndugu yao katika kituo cha polisi cha Ng'ombe baada ya Luongo kuwapa taarifa siku 4 baadaye kuwa Naomi haonekani nyumbani. Sasa hicho ndicho ambacho kilikuwa hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi kwa mkoa wa kipolisi Temeke kuhusiana na kumshikilia Bwana Hamis Luongo ambaye ni mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 38 aliyemuua kwa mikono yake mke wake mwenye umri wa miaka 35 kisha kuweza kwenda kumteketeza mwili wake kwa kumchoma moto na gunia mbili za mkaa. Kitendo cha kikatili kabisa ambacho kimefanyika. Nakumbuka nimefuatilia taarifa hii kwa mujibu wa ndugu ambao wao wanasema kwamba yani kiuhalisia tu kwa hali ya kawaida, unapoona mke wako labda hayupo nyumbani ile siku ya kwanza tu, labda mwanaume angeweza kuchukua simu akapigia simu familia kwamba jamani, kuna kadha wa kadha na kadhalika, mke wangu simuoni nyumbani, amekuja huko. Yani ile tu siku ya kwanza kwamba inaelekea usiku unazidi kuingia kwamba mke wangu amekuja huko. Ni kweli labda mmetofautiana katika sababu zenu, mmekosana, lakini ile kutoa taarifa kwa ndugu kumuulizia. Lakini kwa upande wa Bwana Hamis Luongo hakuweza kusema kabisa, yeye alikaa kimya, na hii yote ni kwa sababu labda alikuwa anajua ni nini ambacho kinaendelea, ndio maana alikaa kimya. Sasa baada ya siku 4 kufika, akaamua kutoa taarifa katika kwa ndugu kwamba ndugu yenu simuoni. Kwa hiyo ndugu wao ndio wakawa wamejitokeza na kwenda katika kituo cha polisi ili kuweza kutoa taarifa. Nakumbuka kuna taarifa nyingine ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao na kwamba mwanaume huyu yeye aliweza hata kutapeli baadhi ya watu wa M-Pesa, baadhi ya watu wa mitandao ya kisimu, akawa anawatumia message anasema kwamba nitumie pesa, niko sehemu fulani. Unajua tunaishi katika jamii ambayo tunaelewana, tunajuana, tunasaidiana. Kuna baadhi ya maduka mengine ambayo yanatoa huduma za kifedha, unaweza ukawa ni mtu ambaye unaenda kuweka pesa mara kwa mara, unatoa na anajua waga unaweka kiasi fulani na anakujua unapoishi. Kwa hiyo muda mwingine labda uko mbali, umepata dharura, unampigia simu unamwambia kwamba hebu nani niwekee shilingi kadhaa hapo katika simu yangu, alafu nitakaporejea nyumbani au nikifika hapo ofisini kwako nitakupatia. Kwa hiyo kuna dada mmoja wa mtandao wa kifedha, yeye alipigiwa simu, yeye alitumiwa message na yule na namba ya marehemu akamwambia kwamba niwekee fedha, lakini yule dada hakuwa eneo lake la biashara. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa watu ambao wao waliweza message zao ziliweza kuonekana, na inaonekana kwamba mwanaume huyu ndiye alikuwa anataka pesa kwa namba ya mke wake. Kwa hiyo mwisho wa siku jeshi la polisi linamshikilia mwanaume huyu na taarifa zaidi zitazidi kutolewa kadri ambavyo upelelezi unazidi kufanyika. Na tayari jeshi la polisi limeshafika eneo ambalo alimzika mke wake na kuweza kuchukua yale majivu kwenda kuyapima katika DNA. Ni kitendo cha kikatili sana ambacho kimefanyika, lakini mwisho wa siku unashindwa kuelewa ni sababu gani ambayo alimkosea. Na msema kweli ambaye labda angeweza kujua sababu ya wao kukosana ni marehemu mke wake. Hata yeye anaweza akasema kitu, lakini jamii siwezi kumwamini huyu mwanaume kwamba mke wangu alinikosea kadha wa kadha. Ni ngumu sana saa nyingine kumwamini kwa kitendo ambacho amefanya. Lakini hata kama mtu alikukosea kosa kubwa kiasi gani, kile kitendo tu cha kuweza kuondoa uhai wake ni kitendo cha kikatili sana, ni kitendo ambacho hakiwezi kusimlika hata kidogo. Kwa hiyo familia imekuwa sasa hivi na majonzi makubwa. Ndani ya siku 61 walikuwa wakifahamu kwamba ndugu yao amepotea, lakini baada ya siku hizo 61 wamekuja kufahamu kumbe mume wake alimuua. Na kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mama yake analia kweli, anasema mwanangu, kumbe ulikuwa hujui kama unaishi na katili ndani, ni bora basi hata kama angekufukuza kwake, mimi ningekuja ningekulea, lakini hichi kitendo cha kukuua, huyu mwanaume ni mnyama. Mama analia kiasi kikubwa. Muda mwingine unajua kuna mitihani ambayo inatokea katika familia zetu, unakuta labda binti ameolewa, familia inamwambia bwana we, ndoa ni kuvumilia, ndoa ni kukaa huko huko, mimi na baba yako nimemvumilia sana, wanaume wote wako sawa. Aisee, ndugu yangu, tusidanganyane. Yaani ukiona uvumilivu umekushinda, ni bora ukakaa bila ndoa kuliko kukaa sehemu ambayo inaendelea kukuumiza. Wanawake pia siku hizi wamekuwa na mitihani yao katika ndoa, unakuta hatuwezi kujua labda mwanamke ndiye alikuwa chanzo, mwanaume ndiye amekuwa chanzo. Kwa hiyo kuna muda itafute amani yako ya nafsi yako, usitafute amani ya nafsi ya ndoa yako. Tafuta amani ya nafsi yako, ukawe huru wewe na nafsi yako. Kwa kuna muda mwingine tunapaswa kuangalia nimekosea kiasi gani, muombe mume wangu msamaha, nimekosea kiasi gani, muombe mke wangu msamaha. Inaweza kuwa mwanamke ndiye alikuwa chanzo au mwanaume alikuwa chanzo. Kwa hiyo yote ni tukio la kusikitisha sana, na tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Lakini kiukweli binadamu tumekuwa na roho za kinyama sana. Wacha tusubiri taarifa ya polisi itasemaje baada ya majibu ya DNA kuja, alafu hatutosita kukujuza kile ambacho kinaendelea. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana. Muda mwafaka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.